Ni Alhamisi ya Machi 19 mwaka 2026. Asubuhi ya leo tumeamkia gerezani na unayemtazama kwa hivi sasa ni Feruzi, shabiki wa Simba Sports Club. Hii leo kuna mchezo kwa majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki katika dimba la CCM Kirumba. Pamba Jiji Football Club atakuwa akimkaribisha Simba Sports Club, na jana kulikuwa kuna mchezo wa TRA United dhidi ya Young Africans, mchezo uliomalizika kwa sare ya bila kufungana. Nijue kwanza hali yako iko vipi, Feruzi?
Mimi bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, anasaidia maisha yangu yanakwenda.
Mambo yanaenda vizuri?
Alhamdulillah.
Salama bin Salmin.
Bila shaka.
Umeutazama msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Msimamo bado sijauchungulia vizuri, lakini nahisi kwamba unaridhisha.
Unaridhisha? Unaridhisha kwa kipi?
Unaanza kunipa matumaini sasa ya kuweza kurudisha matumaini yangu ya ubingwa.
Ah, kaka, umeshaanza kupata matumaini?
Sasa kama itakuwa kama nahesabu pointi moja.
Iliyosalia.
Na imani naweza nikaipata kutoka kwake.
Sasa hujamaliza viporo.
Nasema hivi.
Vikapashika au visipashike?
Naomba unielewe. Nimekwambia hivi, na imani ya pointi moja nitaipata kwake kwa sababu na imani ya pointi tatu kwake. Kwa hiyo nitakuwa na sana.
Matumaini yameanza kurudi Yanatokana na nini hayo matumaini?
Sasa unaona kama majitu yana magonjwa chungu nzima, wafungue tu hospitali tu pale sasa hivi waanze kutibia wagonjwa.
Ah, kaka,
Sasa kama timu nzima blaza.
Wanaumwa nini?
Wanajua wenyewe matatizo yao ambao wanayo.
Wewe wanachoumwa au kifahamu?
Mimi siwezi na wala sitaki kufahamu na naomba Mungu. Yaani kila kukicha waendelee kuumia. Mpaka siku kuja kutana nao hivi hivi.
Kabisa?
Nipate urahisi wa kwenda.
Tunajiuliza au mimi nataka nikuulize, unadhani Young Africans inakutana na mechi ngumu ama wachezaji timu wanazokutana nazo zinakuwa zimejipanga kukabiliana nazo kwa hali ambayo tunaiona, ama ni nini hasa unadhani kinapelekea mabadiliko haya?
Mimi nataka nikwambie kitu, unajua kuna kitu bado watu wengi bado hawajakijua. Pale Yanga pale kwenye benchi la ufundi wajitathmini. Haiwezekani aina staili ya kuumia ni hiyo ya aina moja. Maana inawezekana katika wale makocha wa viungo hawako sawa. Na kama watakuwa sawa basi katika usimamizi wa vyakula wale wasimamizi wa vyakula hawako sawa. Kwa sababu haiwezekani kwamba wachezaji wote wao wanaumia kwa staili moja tu. Yaani wachezaji wote yani staili ni ile moja kwamba mara usi nyama paja, huyu nyama paja, huyu nyama paja, manake kwenye mazoezi yao ambao wanapewa hayako sahihi. Kwa hiyo wajitathmini katika benchi lao la ufundi kwa kwamba wanatoa vitu ambavyo haviwezi kuwajenga wachezaji bali vinawaharibu wachezaji. Ni hilo tu ambalo nataka kwamba waliangalia. Lakini ukija kuniambia tu kwamba labda kuna timu zinawakamia. Unajua brother, nikwambie kitu kimoja. Simba na Yanga wameleta wachezaji wa bei ghali. Unajua unapoleta mchezaji wa bei ghali maana yake wategemea kwamba aje kutoa kikubwa kuliko huyu ambaye umemwacha hapa ndani. Na anakuja kukutana na timu za hapa ndani ambazo kwamba wachezaji wake umewaacha kwa sababu ya kugundua kwamba hao ubora wao ni mdogo, ndio maana umeamua kuwaacha, umeenda kuchukua nje ambao unaamini kwamba watakuwa na ubora mkubwa. Maana yake mchezaji mwenye ubora mkubwa huwa anatoa kikubwa kulingana na timu anakutana nayo. Sio? Kwa hiyo ukija leo ukaja kuniambia kwamba Yanga labda kwa sababu wachezaji wanaumia kwa sababu wanakutana na timu ngumu. Hivi kwa mfano kama ile Dube jana kuumia kwake kunahusiana nini na mechi ngumu?
Havina mahusiano yote.
Vinahusiana nini? Mwangalie Pacome vinahusiana nini? Yaani ni watu ambao unaona kabisa kwamba hawa kimazoezi hawako
vizuri.
Wala sio hauko sawa.
utimamu wa mwili
Kwa sababu kama unakuwa uko sawa, uko tayari, kwa sababu unapokutana na mchezaji ambaye anatumia nguvu. Maana yake tumeenda kuchukua nje tukiwa tuna imani wao na nguvu zaidi ya huyu. Kwa sababu kama tungekuwa tunajua kabisa kwamba kumbe uwezo, kwa sababu uwezo ujua mpira ni nguvu. Lazima uwe fiti. Sasa kama utaenda kumchukua mchezaji kutoka zake nje umlete Tanzania kwamba aje acheze na Renale, aje kukutana na mchezaji ambaye yuko goigoi, itakuwa ni shida. Kwamba unajua kabisa unaenda kuchukua mchezaji ambaye quality yake itakuwa tofauti na ya huyu. Unajua mara nyingi sana iko hivi. Yaani wana msemo wao mmoja wanasema kwamba huwa tunamchukua mtu kwa kiasi, yani kwamba unatumia nguvu kidogo ukimuona ongeza, yani kwamba huwezi kutumia nguvu kidogo kwa mtu anatumia nguvu kubwa. Lazima na wewe sasa Uweke double standard sasa, upandishe nguvu yako ili kusudi wewe na yeye muwe tofauti, ndo kuja tofauti ya quality kati ya wewe wa nje na wa ndani. Lakini sasa haiwezekani kwamba huyu wa ndani ambaye sisi tumemwacha tukiwa tuna imani kwamba kiwango chake ni kidogo, leo anakuja ana double standard, anaongeza nguvu yake juu ili kuweza kukudhibiti wewe, alafu wewe unakuja unasimama unasema ile alitumia nguvu kubwa sana kunidhibiti, ulitaka atumie nguvu gani? Maanake wewe sasa wa nje na wewe tuache kwamba bwana, wewe umetumia double standard hii, mimi naongeza kutoka hapa kwenda hapa ili kusudi kwamba niweze kuwathibitishia hawa kwa nini mimi nililetwa Tanzania. Lakini sasa leo unakuta kwamba mtu akwamba unaona wale walikamia, kukamia kwenye nini? Kukamia ndio nini? Maanake wale wameitoa mara mbili yako wewe na wewe ulitakiwa ujitoe mara tatu yako ya wale. Ndio lengo la kukuleta nchini Tanzania. Sasa leo mchezaji anakuja anakutana na wewe, anajitoa mara mbili, unakosa matokeo, unakuja unasimama unasema unajua wale hata hivyo walikamia sana wale, si umeona walivyokuwa wamejitoa, jitoe mara tatu yao.
TRA ambayo zamani ilikuwa ni Tabora United, unadhani walibeba mentality ile ya msimu uliopita kukabiliana na Young Africans na kupata haya matokeo ambayo yametokea siku ya jana?
Kwanza mimi sitaki kuamini hivyo, isipokuwa mwaka huu wamekuta Yanga ambayo iko nyanya
kuliko ile walioifunga,
kuliko ile. Na alafu kwamba wale TRA hao tunaozungumza, kumbuka tunazungumza Tabora.
Tabora.
Sasa hivi tunazungumza TRA.
United.
Maana yake mifumo yote imebadilika, seti ya uongozi imebadilika, haina staili ya wachezaji na staili yao wa kipindi kile walomfunga kipindi kile Yanga na hawa sasa hivi ni watu wawili tofauti. Sababu sasa hivi kuna wachezaji pale wapo kibao pale na tayari uongozi ni mwingine kabisa ambao uko zake zake pale. Ila hawa wamekutana na timu ambayo ni dhaifu. Yaani wamekutana na Yanga ambayo ni dhaifu.
Hii Young Africans sasa hivi ama
waliokutana nao sasa hivi kucheza jana wamekutana na Yanga dhaifu. Yaani jana wamekutana na Yanga dhaifu na ndio maana wameweza kupata. Kwa sababu ukijaribu kuangalia ukitaka kujua kwamba Tabora uwezo ni hawa nani hawa nini hawa TRA uwezo ni mdogo.
TRA.
Hebu angalia Yanga jinsi ilivyokuwa dhaifu jana na bado pia wameshindwa kupata hata goli. Wakati sasa kama kwa mfano Yanga hii ningekutana nao mimi 8.
Ha?
8 kabisa. Hii Yanga hilo cheza jana nakutana nao mimi 8.
Wewe Simba Sports.
8.
Ungeifunga 8.
Yaani 8 bila shida ina yote yani.
Kutoa jasho pale nyuma Amani Complex.
Ah, baba we, mambo yalikuwa mengi.
Kutoa jasho wewe.
Mambo yalikuwa mengi.
Sasa ukikutana nayo mambo yatakuwa yamepungua.
Sasa hivi tunaona kwamba michezaji yote inakufa kufa tu. Sasa nafikiri kutana
Kwa hiyo unasubiri mpaka udhaifu upatikane, sio ubora wa wachezaji wako.
Na siku zote kwamba mimi binafsi yangu ubora wa wachezaji wa kwangu ni mdogo. Lazima kwamba nikiri. Unajua usipokiri udhaifu ili ni tatizo. Kwamba mimi nakiri kwamba ubora wa wachezaji wangu ni mdogo, na ndio maana hata nilipotoa nao sare hata viongozi, yani wacha mimi kuamini, hata viongozi wenyewe hawakuamini mimi nani. Hao viongozi wenyewe walioisajili Simba hawakuamini kwamba tungeenda kutoa sare. Wao uone viongozi walitoka zake pale wakaenda na kujipongeza, wakawa wanapiga bia tu kwa kupata.
watu hawakutarajia, watu walitarajia
Sina kupa chukua hiyo nakupa.
Yani kili wanachokishangilia TRA na Simba pia walishangilia
sana.
Kwa kumbe mlishangilia sare pia.
Sana. Kwa sababu ni kitu ambacho hatukitegemea kukipata kwa Yanga.
Kutokana na kule kufungwa kwa mwendelezo
na aina pia wachezaji ambao tunao.
Walikupa mashaka.
Sio mimi, viongozi wenyewe wasajili walikuwa na mashaka nao, na kwa mimi kwamba hivi tunatoboa kule. Lakini tulipopata sare tu, viongozi wakaenda kunywa bia. Walai nakwambia kweli.
Picha ya bia itabidi utuonyeshe.
Walikwenda kupiga bia
kwa ushahidi. Ahmed Ali nimeona furaha yake kama ambavyo walio wengi niliona wakifurahi kwenye sare dhidi ya Azam Football Club. Jana pia nimeiona ile furaha yake kwa TRA na amezungumza maneno kadhaa kwamba msimu huu Simba Sports inaweza ikachukua ubingwa ikiwa imelala kwa sababu wanacheza wengine na anaendelea kudondosha na muda huo bado hamjakutana naye. Ni sahihi kauli unaweza kuikopa?
Inaweza ikawa ni sahihi kwa sababu ya kitu kimoja. Siku zote adui ukishindwa kumpiga wewe mtumie jirani yako ili ampige.
Ndicho mnachokifanya.
Ndio sasa tunachokwenda nacho. Kwamba sisi tumeshindwa lakini kuna majirani zetu sisi tunawatumia Wanapiga tu.
wanawasaidia.
Sasa wanapopiga sisi tunakuwa tuna relax relax.
Aueni na kuwepo.
Sasa kwa mfano kama sasa hivi kadondosha pointi ngapi? Si 4.
4 tayari.
Kwetu sisi tumetoka hivyo hivyo moja moja tumegawana, lakini kwa wenzetu kaondosha mbili ya kwanza, kaja kaondosha mbili ya pili. Sasa sisi tunapata urahisi. Ila sasa mashaka yangu sasa nauli sasa kwa Simba sasa. Hii biashara ya kutuambia eti oh watu nakamiwa, hii waiondoe.
Kwamba Simba Sports inakamiwa?
Hii tuiondoe. Kwa sababu mimi kwanza sitaki kuamini kwamba Kwamba Simba inakamiwa. Ila anachotaka kuamini ni kwamba timu tunayokutana nao inajitoa mara mbili ya Simba.
Kwa sababu inakuwa inaheshimu aina ya timu.
Ehe, sasa maana yake sasa nini cha kufanya? Natakiwa turudi kwenye mazoezi sasa, tuwaambie wachezaji wetu kwamba mnaona tunapokwenda, mnaona zile timu tunazokwenda kukutana nazo zinajitoa mara mbili yetu sisi. Kwa hiyo na nyinyi wachezaji, kuna mashabiki nyuma wanawaangalieni, mnatakiwa mkajitoe. Wakati wale wanapojitoa mara mbili, ndio mkajitoe mara tatu yao, ili ushindi upatikane. Huyu bwana anaenda kudondosha pointi pale.
Yaani nyewe mnaona ni wa kudondosha tu.
Eh?
Yaani huyo anayodondosha nani?
Na ataenda kudondosha. Hasa kama kila siku machezaji anaumia, unafikiri ndio kudondosha? Na kesho kutwa enda kutana nani yule kule, unafikiri kuna kutoka tena pale na penyewe hapo unakifika.
Wana safari sasa kuelekea Dodoma Jiji.
Eh, sasa kule akifika zake Sasa akifika zake tena basi shughuli tena nyingine.
Mtibwa pale wanaenda.
Haya wachezaji wenyewe steka Ni Mtibwa wale.
Ni Mtibwa Kagera. Ni Mtibwa.
Wanaenda kukutana na wale mabwana, wewe piga zako hesabu sasa pale. Pale penye seka nani?
Depu si yupo.
Yuko wapi na tayari yuko zake ndani ya ICU huko. Depu yuko zake ICU.
Ah, umempeleka wewe.
Nani jana naye kaenda ICU. Haya, kuna nani tena mwingine pale mbele? Huyo anamtegemea si nangu si nani nani yule mwingine anamwenda nani yule?
Kwa sasa hivi ni kipindi cha furaha zaidi kwa.
Sana. Na mimi naomba Mungu asishtuke. Ili kila maana yule mwenda kaenda kidogo, karudi. Kesho kutwa anaenda mazima yule naenda ICU. Pale Mwamnyeto hana muda ICU.
Mnaichukuliaje Yanga hii? Mnaichukuliaje?
Hata unajua kuna wakati mwingine utawala unapoanza kupotea. Yaani unajua Yanga wanaanza kupotea. Alafu hawajashtuka katika utawala kwamba wanapotea. Unajua kuna wakati mwingine maisha unapoyaseti, kuna wakati mwingine anakukataa. Yaani unaweza kile kinafanya kwa usahihi kabisa, kile una mambo yanaharibika haribika tu afu uele. Kumbe tayari ndio unaondoka hivyo.
Tatizo limeingia na
Ukija kutamaki uko zako chini sasa, kwani nimefika fikaje hapo? Na bado Umefika blaza.
Imekuwaje?
Watu afu wao huwezi kubeba mara tano mfululizo.
Washapepea muda
Sasa hivi sisi tuna matumaini makubwa sana.
Hiyo kwamba kuimba kupokezana au imekuwaje? Ni kwamba Simba Sports hivi sasa ina timu bora zaidi ya ushindani ya kuweza kutoa ligi kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, au ni kwa sababu yanaonekana madhaifu ndani ya klabu ya Young Africans ambayo anaipa nafasi zaidi Simba Sports?
Mimi ukiniambia Simba ni bora zaidi nakataa, ila Yanga inadondoka.
Kwa hiyo downfall ya Young Africans ndo stepstone ya
sisi. Unajua kuna kitu kimoja nyuma watu walishindwa kukielewa. Na mimi nilikuwa naambia watu walikuwa wanaishi kwa mbu. Kipindi tunapiga back to back mara nne mfululizo, Yanga ilikuwa taabani.
Hoi.
Sio nzuri. Yanga ilipoweka double standard, Simba ikionekana imeshuka. Kumbe sio kama Simba imeshuka, ila Yanga Walipanda zaidi ya sisi.
walipaa zaidi.
Yaani sisi hatukushuka, ila Yanga walipanda zaidi yetu sisi. Sasa kuna watu hawakushtuka kujua kwamba kumbe kipindi kile Yanga bakuli ilikuwa taabani. Sasa hivi kaingia mtu atia zake fedha, analeta wachezaji wa quality ambao wachezaji wale sasa wamekuja kuzidi quality ya wachezaji wa Simba. Ikionekana Simba, oh, najua tulijisahau, si kumbe sio kama tulijisahau, isipokuwa double standard.
Yaani waliamini kilichopo kinaweza kikawasaidia katika wale wanaokuja.
Ewa. Lakini kumbe ikawa tofauti. Wale wenzetu wakagundua kwamba kwa nini hao wanachukua ubingwa? Maana yake hao uwezo wao ni mkubwa. Twende tukachukua uwezo zaidi. Sasa Simba ili kusudi waweze kumpita Yanga, walilazimika na wenyewe kwenda kuchukua tena zaidi ya Yanga. Bahati mbaya tajiri akakimbia. Oh, najua pembeni nda kupumzika, mimi niko kwenye vijana, akatuachia tukupira pale pale. Wakati Simba Yanga tayari yuko Wako zao juu.
wako kwenye peak.
Matokeo yake mambo. Kwa sababu ukitaka kujua kwamba sisi double standard yetu ilikuwa zake pale pale. Sio na kila bingwa tulikuwa tunafika robo finali. Sasa yuzo kwa nini kila bingwa tulikuwa tunafika robo finali?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba usajili huku ndani unakuwa ni mkubwa zaidi ya wale ambao mnakutana nao kimataifa, au unadhamiria nini
Yaani tunaona kwamba sisi kipindi kile wakati tunaambiwa kwamba Yanga iko zake juu, sisi tumeshuka, tuko tunafika robo finali tufike.
Mlikuwa mnafika.
Unafikiri kwa nini tulikuwa tunafika? Kwa sababu double standard yetu sisi ilikuwa ndio ile ile, haijashuka isipokuwa Yanga alipanda.
Sasa safari hii tunasemaje sasa? Maana robo hamjafika.
Sasa safari tumefeli wote. Yaani mipango mikakati ya safari tulifeli wote. Sababu kila mmoja alishindwa kuchanga karata yake.
Wewe ujitathmini, wewe unafanya valuation kwa unatathmini kwa Young Africans, wanakuuliza wewe kwa nini mliishia hapo mlipoishia, sio kwenda robo.
Sisi tuko na mambo mengi. Yaani sisi swala kwenda kwa mfano ile kundi letu tulikuwa nalo kwenda robo finali ilikuwa ni jambo la kawaida. Yaani ilikuwa sio kwenye kundi letu tumetoa timu ngapi? Mbili. Yaani kila anayekutana na zile timu nusu finali kaenda kwenye klabu bingwa.
Sababu zilikuwa ni dhaifu. Ila sasa sisi pale pakaingiliana mambo. Mara huyu anamuita mwenzake huna akili, mara huyu anasema pale kuna viongozi hawaeleweki eleweki, tukajikuta sasa kila mmoja yani wewe yani wewe ukitega.
Kelele zikawa nyingi. Jiji ulivyo akiwa nyumbani kwake inaonekana akiwa ni mgumu zaidi kidogo kusaka matokeo katika ardhi ya nyumbani. Vipi unavyotarajia mechi yenyewe katika majira haya?
Tunakwenda kucheza kibingwa.
Eh?
Sasa hivi tunacheza kibingwa sasa.
Simba Sports.
Na jana nimetoka kambini. Yaani nimerudi usiku na ndege. Nilikuwa kambini kule. Nimewaambia kabisa wachezaji inabidi tucheze kibingwa.
Kucheza kibingwa kuna kuwaje?
Kucheza kibingwa utakwenda kuona saa 10 leo.
Namna Simba inavyocheza kibingwa.
Kibingwa. Yani leo yani kuanzia leo tunaenda kucheza kibingwa. Yaani kila mechi ambayo tutakuwa tunacheza tutakuwa tunacheza kibingwa kuanzia leo.
Yaani kubingwa ni ile kibingwa ni ile hali ya wachezaji kujituma kwa hali na mali au
Yaani wao ukiweka mara mbili sisi tunaweka mara tatu, ukiweka mara tatu sisi tunaweka mara nne. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kukielewa. Mimi jana nilikuwa naongea na wachezaji. Haiwezekani leo kwa mfano kama Dodoma Jiji niliumia sana. Yaani wanawekewa milioni 60 wakati nyinyi tumewekea milioni 500. Yaani wao wanaambiwa wakitoa hata sare tu milioni 30, wakishinda milioni 60. Sisi tumewekea milioni 500 nyinyi.
Hivi na Simba waliowekewa bonus?
Kwani sasa kwani tusiwekee bonus? Bwana, hii game tunahitaji pointi 3, milioni 500 iko mezani. Yaani hao wakiwa milioni 30 watu waweza kesale, sisi tumewekea 500 mshindo kupata ushindi. Sasa kuna mambo ya kipumbavu. Sasa safari hii tumeshatumia maadui zetu wamepunguza gap. Sasa hivi tunakwenda kucheza kibingwa. Sababu kuna pointi 3 kutoka kwake. Na huyu mimi naamini wachezaji wake hawarudi. Umeona Pacome ndo bye bye ujue ile.
Lakini ukumbuke msimu jana, nikukumbushe tu. Kuna gap lilikuwepo na lilikuwa ni la alama 5. Lakini zote zikapopotika zile alama 5. Haikupi hali ya kutunza maneno ukaacha akiba kusubiri nini kitakachojiri.
Unasema mwaka jana tulikuwa na pointi 5, mwaka huu sisi pointi 5 hatuna. Kwanza lazima ujue tumetanguliwa sisi, tunazipunguza sisi kwanza. Wewe uogopi katika hapo kwamba mwaka jana tulikuwa tunazo sisi zikawa zinapukutishwa. Mwaka huu wanazo wao tunazopukutisha.
Ala.
Wewe uone katika hapo kama ni vice versa. Kwamba wao mwaka jana tulikuwa tunazo sisi wanatupukutisha. Mwaka huu wanazo wao tunawapukutisha sisi.
Mwaka jana ndo Coastal Union alizipunguza pale.
Ewa. Na mwaka huu
ndo tunaona kwa Azam.
Na huyu Azam mara pili Sababu tumeshaongea na bosi wake.
TRA inaenda.
Wachezaji wakileta mambo ya kijinga watu wanaondoka pale.
Yaani mnaongeaje sasa?
Bosi atakuwa na furaha kukosa ubingwa mara 5 mfululizo. Wanatuzuiaje?
Naye ni Simba Sports.
Mimi nimesema bosi atakuwa na furaha. Hapa mimi sijazungumza masuala ya Simba Sports.
Ndio najiuliza bosi ni Simba Sports au ni Azam?
Sasa wewe utajua wewe sasa. Mimi nimesema bosi atakuwa hana furaha Kukosa ubingwa.
Kwa nini sasa? Kwani anahusiana nini na Simba
Sasa wewe utajua wewe. Lakini nimekwambia bosi atakuwa hana furaha Simba kukosa ubingwa.
Ni bosi yupi unayemzungumzia?
Sasa wewe utaenda kuchanganua wewe sasa mwenyewe sasa kuna kujua Sasa utaenda kuchanganua kwamba pale Azam bosi wao nani?
Maana mabosi wapo wengi pale. Idara ina bosi.
Sasa ukifika zako pale Azam sio kila idara ina bosi bwana. Kila idara ina wafanyakazi, bosi anakuwa mmoja kwenye kampuni. Bosi ni mmoja, hao wengine wanakuwa wasimamizi, wanazidiana tu idara ya usimamizi tu.
Sasa si anakuwa bosi wa iko kitengo?
Hawezi kuwa bosi, anakuwa msimamizi wa hicho kitengo. Bosi anakuwa ni mmoja. Wewe unafikiri anaweza kutoa mshahara yule kwenye kile kitengo?
Mshahara unatoka kwa tajiri.
Sasa bosi anakuwa ni mmoja. Ni kwenye kampuni bosi anakuwa mmoja. Hao wengine wote wanakuwa ni kwenye vitengo, wanakuwa ni wasimamizi, wanakuwa wamezidiana vyeo vya usimamizi. Hawezi kuwa mabosi. Sasa bosi wakati naye anakinga mshahara kama anavyokinga mimi, useme kwamba naye bosi. Tunazidiana mshahara, tukwambia ana mshahara wake kidogo uko zake juu, mimi yeye unakuwa zake chini, huyu anakuwa ni msimamizi wangu mimi. Lakini bosi anakuwa ni huyu.
Kwa hiyo leo kibingwa na matokeo yatakuwa ya kibingwa.
Leo Kibingwa. Yaani leo vyovyote atakavyoweza kuwa lazima kacheze kibingwa. Unajua hata jana nilikuwa na wasiwasi kitu kimoja. Yanga jana niliona kwamba kidogo nikasema hii Yanga hii ya mashaka. Lakini mashaka yangu yakawa na hii inawezekana refari ya kando. Unaona? Yani nilikuwa na wasiwasi huu yani jana nikasema hii, nikasema kwamba hii Yanga toboi. Ila sasa nikaanza kuwaza lakini kuna marefari, hao marefari na wenyewe wanasaidiaga watu kutoboa. Nikawa na mashaka sasa muda wote mimi nilikuwa siangalia Yanga wachezaji, nilikuwa naangalia refari anaamua nini. Umeona? Sasa kuna mmoja nilikwenda nikamgonga, nikamwambia wewe usije ukafunika, na kweli akufunika.
Na mashaka sana na
sana. Yaani sasa hivi hizi timu hizi mbili zikiwa ziko chini chini, marefari wenyewe Ndo anazipandisha. Yaani sasa hivi usio na mashaka. Timu inaweza ikawa mbovu lakini refari akawa mzuri. Mambo akaenda, matokeo akapatikana.
Naye akaingia kwenye sehemu ya
Sasa jana jamaa akaogopa. Na mimi muda wote nilikuwa namwangalia yeye kwamba bwana wewe usije ukawanyonga watoto wa watu hao. Umeona? Jana nilikuwa namwangalia tu yeye tu jana.
Muda wako utakutupa mkono. Amezungumza kwamba mchezo wa Pamba Jiji Football Club dhidi ya Simba Sports Club, Simba watacheza kibingwa na watapata matokeo ya kibingwa. Sisi tunasubiri dakika 90, hatuna hata nukta ya kuongeza kwenye kile ambacho Feruzi amezungumza hii leo. Mimi nikutakie tu majukumu mema na uwe na siku njema. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sheikh.